Unajua unaweza ukamfanya mtu, mkifanya hivyo mnakufuru. Sasa basi niwache muongee afu mimi niende. Nasema hivi, tukimtukuza mtu tukaacha kujenga mifumo imara tutakosea. Chama tunachofanya sisi ni kuangalia, ni sawa na mvua imenyesha, mnaangalia nyumba inapovuja. Kazi hii sio ya mtu mmoja, kazi ni ya watu wote, na kimsingi ni kazi ya watendaji wa serikali. Sisi tumebadilisha tu staili ya kusikiza kero, lengo tuone wapi panavuja tuweze kupaziba. Leo hapa tulipo kwa idadi hii ya watu, maana yake mpaka jua litazama. Lakini la pili, hatutaweza kutimiza azima yetu. Kila mtu, mmeona wengine wamekuja na nyaraka zao, si ndio? Hizo nyaraka hizo, kuna nyaraka original na kuna nyaraka fake. Mimi mngeniruhusu nifanye mambo mawili. La kwanza, mbele yako mwenyekiti wa mkoa wetu wa Kigoma, tunawapa onyo la mwisho manispaa ya Kigoma wafanye kazi kama timu moja. Malumbano ya madiwani na watendaji na kila mtu kuwa na mtu wake wa kumpa tenda inakwamisha maendeleo ya wanakigoma. Wana mivutano isiyokuwa na tija inaongozwa na ubinafsi, na zaidi ya yote ni upigaji kwa kila mtu kutaka afanye kazi ya kugawa tenda. Mafarakano hayo yanawanyima wanakigoma manispaa maendeleo. Sisi tutaondoka hapa Kigoma, lakini kama tutaendelea kupata taarifa, chama kitakaa na waziri wa TAMISEMI.
Na tutapeleka mapendekezo kwa mwenyekiti wa chama taifa. Tutavunja baraza la madiwani na tutaweka uongozi wa mpito ili wana Kigoma Manispaa wapate maendeleo. Tunataka viongozi waliochaguliwa na walioteuliwa wawe na kauli moja ya kuwahudumia wananchi. Hilo nimesema niliseme hadharani ili mstahiki meya na madiwani wenzako na watendaji mliopo na mkurugenzi mtafute namna ya kufanya kazi kama timu moja. Hawa wananchi hawa wanataka maendeleo, hawataki malumbano. La pili, kesho ni siku ya Jumapili. Ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ifunguliwe, watendaji wote wa Kigoma vijijini na Kigoma mjini wawepo, waweke madawati, liwe ni dawati la ardhi, liwe dawati la biashara, dawati la madeni, dawati la kesi za polisi, kwa sababu hapa kuna watu wana kesi za polisi. Madawati yote yawekewe mabango. Mimi saa 2 kamili nitakuwepo na timu ya taifa. Hawa wananchi wote asikilizwe mmoja baada ya mwingine, ili tupate haki za wananchi. La tatu, jana tulipokuwa Kasulu vijijini na tulipofika Kasulu mjini, yuko ndugu yetu ambaye ni diwani aliyesimamishwa kwa miaka 3 na uchaguzi haujafanyika. Leo asubuhi nimefanya mawasiliano ya viongozi wa serikali, wote kwa pamoja wamekiri kata ile inatakiwa iwe na mwakilishi. Ni makosa kutokuwa na mwakilishi, kwa kuwa mwakilishi yupo kwa mujibu wa katiba. Na jana nilimwambia aje hapa. Tulichokubaliana na viongozi wa serikali, tutaleta timu kutoka taifa itakayokuwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Timu hiyo itachunguza mambo yote ya migogoro ya ardhi iliyopo kwenye hiyo mipaka, migogoro ya vitalu, migogoro ya mashamba, na kwa sababu kuna timu ya mawaziri ishawahi kupita ikaandika ripoti, timu hiyo itajiweka mahususi kwa mkoa wa Kigoma ili kuhakikisha wananchi wanapata majibu kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kigoma mlizie pia tukamilishe utaratibu. Ofisi ya naibu waziri mkuu itahusika kwenye kuratibu na kuhakikisha kwamba wataalamu wao wanakuja chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, na chama chetu kwenye ngazi ya mkoa na wilaya na kata kishiriki kikamilifu ili kuhakikisha haki za wanyonge zinapatikana.
Na ndani yake tutakuwa na wizara nne. Watakuja watu kutoka TAMISEMI wanaohusika na utawala wa serikali za mitaa, ambao ndio wenye masoko, ndio wenye barabara za TARURA, ndio wanaosimamia kutangaza GN ya kijiji na kijiji, mpaka kwa mpaka. Lakini ndani yake pia watakuwepo watu wa mifugo, kuhakikisha kwamba kelele na migongano inayohusu wafugaji na wakulima inapatiwa majibu. Lakini pia tutakuwa na Wizara ya Maliasili ili watu wote wa misitu na hifadhi nao washirikishwe. Lakini mwisho tutakuwa na Wizara ya Ardhi, ambapo kwa Kigoma hapa pamoja na baraka mlizopewa na Mwenyezi Mungu, lakini migogoro ya ardhi bado ipo na inawanyima wananchi. Pamoja na hilo, tutawaweka watu wa TANROADS ili maeneo yaliyobomolewa na wananchi wanaodai haki zao ufanyike uchunguzi wa kina, sio airport, sio barabarani. Kuna wengine kule ukitoka Kakonko kuja Kibondo, mitetemo ya ujenzi wa barabara ilifanya nyumba zao zikapata kreki, nao wapate majibu yao. La mwisho ni ombi langu kwa jeshi letu la polisi. Tunafahamu ya kwamba kazi nzuri mnayoifanya ni pamoja na kulinda raia na mali zao. Hawa wananchi wanaotaka majibu juu ya watu waliopotea, na nyinyi mnaendelea kufanya uchunguzi, wakati mwingine mtawanyima imani. Nafahamu kwenye maisha yetu wako watoto ambao familia inaweza kujua ni mtoto mwema sana, lakini kumbe huko ameshajiunga na vikundi vya uhalifu, anafanya matukio ambayo sio sahihi. Waambieni, tusibaki na neno tuko kwenye uchunguzi, tuko kwenye uchunguzi. Kama kuna taarifa mmeshaikamilisha, mwiteni mzazi, mwambie mwanao tumepata taarifa 1, 2, 3, ili akiwa alikuwa anajihusisha na vikundi vya kufanya uhalifu, kufanya matendo mabaya, afahamu mzazi wake. Haina afya. Kila wanapohoji wanaambiwa uchunguzi unaendelea. Kila wanapohoji wanaambiwa uchunguzi. Wapeni majibu yanayowastahili. Mimi nimejifunza, msema ukweli ni mpenzi wa nani? Kama mwanao alikuwa anahusika na mambo ya ajabu na ni hatari kwa wananchi wenzake, mwambieni mzazi, kwa sababu inawezekana wengine polisi hawajui kabisa wako wapi. Na kwa kweli uchunguzi wa kumpata mtu aliyepotea unachukua muda. Lakini pia wazazi, shirikianeni na vyombo vyetu vya ulinzi. Inawezekana kuna jambo mzazi unalijua, lakini kila ukikuta fursa ikipatikana ya mkutano wa hadhara kama huu, wasema mimi sijui kabisa. Hasa polisi, kama tulivyoenda pale Shinyanga, RPC anauliza mzazi, kama una taarifa zingine zote tuambie, mwanangu hakuwa na ugomvi, hakuwa na nini, hakuwa na nini. Lakini ukiuliza watu wa mtaani wanatoa taarifa tofauti na anazotoa nani? Mzazi wake. Niwaombe mimi, tunatamani sana kuwa na nchi kila mmoja na furaha. Kama mzazi una taarifa hata ya ugomvi au ya mgogoro kati ya mtoto wako na watu wengine, mpeni taarifa polisi apate sehemu ya kuanzia. Lakini kwa nini nimesema polisi watoe majibu ya wakati? Ili pia kuendelea kujenga imani yao kwa wananchi. Mfano mmoja tumeupata pale Kahama. Mwananchi ameenda kwenye baraza la kata Kwenda kuchukua hukumu ya eneo lake. Wanapewa hukumu, anatoka pale yule baba anatekwa. Cha ajabu yeye ndio ameshinda hukumu ya lile eneo. Watu walichokifanya, wale walikuwa na washtaki wamepata na kibali, wamejenga na kujenga kwenye lile eneo, na aliyekuwa ameshinda ile hukumu haonekani yuko wapi mpaka leo. Sasa huyo mwananchi unamwambiaje akuelewe? Hebu tumtangulize Mungu. Asanteni sana, tukutane kesho saa 2.